Kikosi chetu kinaendelea na mazoezi hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena, na hii leo ni mazoezi ya mwisho hapa nchini kabla ya kuanza safari kwenda Zambia kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Power Dynamos. Ni mchezo ambao umeshika hatima yetu ya kwenda hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo wa kwanza tutacheza pale Ndola, Zambia, then tutakuja kurudiana nao hapa Dar es Salaam. Na matokeo ya jumla kwenye michezo yote miwili ndio itaamua timu ambayo itaenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika msimu huu dhidi ya Power Dynamos. Kulia kwangu nipo na mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, ambaye yeye siku hizi kadhaa hakuonekana katika uwanja wa mazoezi kwa sababu alikuwa na majukumu ya timu ya taifa ya Zambia. Amecheza michezo kadhaa, ameitumikia timu yake ya taifa, na hii leo amerejea kwa mara ya kwanza mazoezi, kufanya mazoezi na kikosi chetu cha Simba mara baada ya kuanza safari ambayo itakuwa hapo kesho. Mwamba, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko fresh?
Fresh.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwenye nyakati tofauti tofauti tumekuwa tukicheza na timu kwenye hii michuano ya kimataifa kwenye nchi tofauti tofauti, lakini safari hii tunacheza na timu kutoka Zambia, Power Dynamos. Uzuri hii timu wewe umecheza kwa muda wa miezi 6. Hebu tuambie kwanza tunaenda kukutana na timu namna gani na jinsi ambavyo unaona timu yetu itakuwa ni mechi ya namna gani?
Power Dynamos ni timu nzuri na tumecheza nao na hisi mara mbili sasa. Kwenye Simba Day tumecheza nao mara mbili. Na mimi kwangu naona kama wana improve, na sisi kama Simba tunatakiwa tujiandae kwamba mechi itakuwa ngumu na tunatakiwa tuwaheshimu, lakini sisi ni Simba na sisi ni timu kubwa na tuna matarajio mengi sana kwenye hii Champions League, na kizuri ni kwamba tunajiandaa na mimi naona kama tutakuwa tayari kwa hiyo mchezo by Saturday wote tutakuwa tayari na tutapambana. Tutapambana wote, tutaingia uwanjani, tutapambana kwa ajili ya timu yetu, kwa ajili ya kila mchezaji ana mafanikio yake, lakini mwisho wa siku tumwombe Mungu atusaidie na sisi.
Umepita kwenye timu tofauti tofauti tangu kuondoka Power Dynamos, umepita Simba, ukaenda Morocco, umerudi tena Simba. Unajisikiaje sasa unaenda kucheza kwenye ardhi ya nyumbani kwa mara nyingine tena dhidi ya timu yako ya zamani ukiwa na timu yako mpya ambayo unaitumikia, kwa maana Simba Sports Club, kwa maana timu nyingine?
In English we say the feeling is mutual. It's a good feeling where you go back home and you get to play against a team that you played for, because unawajua jinsi wanavyocheza, lakini si unajua mpira tena inakuwa na mambo mengi yanabadilika kila siku. Wachezaji wengi waliopo pale Power Dynamos mimi sijawakuta yule muda nimekuwa nacheza Power Dynamos, lakini timu ni ile ile na tunaenda kuchezea pale Ndola Levy Mwanawasa, ule ni mmoja uwanja umekuwa home ground kwetu, yule muda nimekuwa nachezea Zesco, na mechi kama nilivyosema itakuwa nzuri. Wale Power Dynamos ni timu moja inapenda kucheza mpira, passing football, na sisi kama Simba tunajua hiyo ndio mpira yetu hiyo, na tutaona kikubwa ni kupambana na kuwa tayari na kuwa pamoja kama Simba, nguvu moja.
Umerejea sasa leo mazoezini, wachezaji jinsi walivyokupokea, umetoka kuweka rekodi nyingine kuwa katika kikosi ambacho kimefuzu AFCON, wachezaji walivyokupokea na maandalizi kutoka hapa kabla ya kucheza huo mchezo. Wachezaji mnazungumza nini mkiwa kwenye maeneo tofauti tofauti, kambini hapa uwanjani na pia kwenye basi na maeneo mengine pia?
Mapokezi yamekuwa mazuri, nashukuru sana, upendo upo, tunaonyesha umoja. Na kabla tu sijaenda hata kujoin timu ya kimataifa ya timu ya taifa, tumekuwa tunaizungumzia hii mechi ya Power Dynamos kwa sababu tumejua kwamba hatuna mechi yoyote yenye official mechi apart from this one.
Yes.
Kwa hiyo tumekuwa tunajua kwamba hata zile friendly tumekuwa tunacheza hapa ni kujiandaa kwa hii mechi. Alafu kingine tunajua what is at stake. Tukipoteza labda hivi inamaanisha kwamba tumetoka kwenye Champions League, na sisi Tunajua kwamba Champions League is one of the objectives ya club kwamba tuwe kwenye group stage. Alafu sisi wachezaji tena tunajua tukiingia kule kwenye group stage tunapata nafasi nzuri ya kuonyesha watu nje ya Afrika, nje ya Tanzania kwamba Simba ni timu gani. Kwa hiyo we know what is at stake and we will be ready for the match and we hope for the best on Saturday.
Mwisho, mashabiki wa Simba sasa wanatamani kusikia kutoka kwenu. Kuna wale ambao wanasafiri, wanaanza safari leo kwa mabasi yale mawili, kuna wale ambao watakuwa nyumbani, lakini pia kuna mashabiki wa Simba wako Zambia na maeneo mengine tofauti tofauti. Hebu zungumza nao na waambie kitu kizuri kuelekea kwenye huo mchezo.
Kuwashukuru ndio cha kwanza na ndio muhimu sana. Mashabiki wetu kama hata hivi hapa tunaongea, ukiangalia muda utaona mashabiki wapo huku uwanja wanaangalia, wana passion nzuri, wana upendo na wana support timu kwa ukweli. Kwa wale wanasafiri leo, naombea Mungu awa bless, awalinde, wafike kule Zambia
Salama.
salama. Kwa wale wenye wanayobaki hapa Tanzania na wale wengine wapo nyumbani na wapo Zambia, kokote waliko, Simba tunakuja hapo Zambia. Hii Saturday tuna mechi kubwa sana na ni muhimu sana. Siwezi ku promise mambo mengi, lakini kikubwa ni kwamba Saturday tutapambania timu yetu na tunaomba Mungu atupe nguvu, tuamke salama wote kama wana Simba tufurahi. Nawashukuru sana kwa support yenye wanayotupa, waendelee kutupa support na watuombee kama timu, kama wachezaji, tutawafurahisha.
Asante Chama na hongera sana.
Asante sana.